Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2024, ambao mchezo huu ni wa second preliminary round ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo mnyama Simba anakwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kutokea katika nchi ya Libya, ambapo mchezo huu unachezwa siku ya Jumapili ya Septemba 15 mwaka 2024. Kwa mujibu wa ratiba ni kwamba mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa pale nchini Libya, lakini kwa saa za nchi ya Tanzania ni saa 2 usiku. Kwa hiyo kwa upande mwingine mnyama Simba anaanza mawindo yake kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu mpya 2024 2025, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wao katika ile first preliminary round hawakuweza kucheza, yani hatua ya awali klabu ya soka ya Simba hawakuweza kucheza kutokana na kuwa vizuri katika ile orodha ya vilabu bora barani Afrika. Ukiangalia kwa sasa Simba ni klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo CAF wakaiamuru Simba kuanzia katika raundi ya pili mechi hizi za kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Simba wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli, miongoni mwa klabu yenye mafanikio makubwa kutokea katika nchi ya Libya, ambapo klabu hii ndio klabu yenye mafanikio makubwa kunako michuano ya CAF kutokea nchini Libya. Lakini fahamu klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli wao walianzia katika raundi ile ya kwanza, yani first preliminary round, ambapo mechi yao walicheza dhidi ya Uhamiaji kutokea visiwani Zanzibar. Mechi zote zilichezwa pale nchini Libya. Mechi ya kwanza Al Ahly Tripoli walishinda mabao 2-0, lakini mechi ya mkondo wa pili wakaweza kushinda bao 3-1. Kwa hiyo moja kwa moja wakaweza kutinga hatua inayofuatia kwa kushinda mabao 5-1 dhidi ya Uhamiaji kutokea Zanzibar. Sasa wanakwenda kukutana na mnyama mkali Simba Sports Club, ambaye kwa upande mwingine akiingia mawindoni ni lazima arudi na nyama. Kwa hiyo tunaona hii itakuwa ni mechi ya kwanza, historia inaonyesha Simba kukutana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi na kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania kunako mechi dhidi ya Al Ahly Tripoli, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kama Mtanzania mshabiki unayefuatilia Simba unaiombea klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Sasa kuelekea katika mtanange wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Mr Falsafa Fadlu Davids ameweza kulitangaza jeshi lake la kwanza ambalo moja kwa moja litakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa anaofahamika kwa jina la Musa Kamara, miongoni mwa magolikipa ambao amedhihirisha ubora wake katika mechi ambazo amecheza akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe, show me the way. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ndiye captain ambaye ataongoza wachezaji wenzake. Lakini eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Inspector Chamou Karaboue. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chamou Karaboue Inspector ndiye ambaye atakwenda kusimama eneo la center back namba 4. Center back namba 5 ni Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Debora Fernandes Mavambo, miongoni mwa viungo ambao wanajua kukaba kweli kweli. Lakini eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina Edwin Balua, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana eneo la winga namba 7. Lakini eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kusimama Steve Chazi Mukwala, miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kuscore kweli kweli. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Jean Charles Ahoua, miongoni mwa viungo watengenezaji na pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kufunga. Lakini Eneo la winga namba 11 atakwenda kusimama SGR Joshua Mutale Budo, miongoni mwa wachezaji wenye kasi kweli kweli kunako ligi kuu Tanzania bara sambamba na kikosi cha Simba. Kwa hiyo hilo ndio jeshi la mnyama Simba ambalo linatarajia kushuka dimbani kucheza dhidi ya Al Ahly Tripoli. Toa maoni yako kwa kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wako unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment katika comment hapo.